Mambo vipi mtazamaji wa channel yetu pendwa, habari za michezo na burudani, wa saa mwingine tena na kukaribisha katika channel yako ili tuweze kupeana update mbalimbali za kimichezo, hususan masuala ya kiusajili ambayo yanaendelea ndani ya vilabu vyetu hapa Tanzania. Ikumbukwe klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kurejea leo kutoka kule nchini Misri ambako waliweza kuweka kambi ya majuma matatu kwa ajili ya kufanya pre-season. Hii leo wamerejea katika ardhi ya Tanzania na kifuru mkoko chini ya kocha mkuu Fadlu Davids pamoja na jopo lake zima la makocha mabenchi lake zima la ufundi, basi wameweza kurejea leo Dar es Salaam na kujiandaa kuelekea mchezo wa ngao ya jamii pamoja na mchezo wa Simba Day siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. E bwana, Simba baada leo kurejea basi kugusa ardhi ya Tanzania wameshuka na surprise ya kuelekea siku ya Simba Day siku ya Jumamosi Agasti 3. Wameshuka na surprise kuelekea Simba Day, na inasemekana ni Elie Mpanzu ndiye aliyekuwa amevaa maxi alivyoshuka kwenye ndege katika uwanja wa Nyerere pale katika airport ya Tanzania. Basi inasemekana kwamba pengine ni Elie Mpanzu huyo ambaye alikuwa amevaa maski hii leo, ambaye alikuwa ameziba uso wake leo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo ama walikuwa kikosi cha Simba ambacho kimetua leo jijini Dar es Salaam. Maswala yamekuwa mengi, watu wakiuliza, je, yule ni Joshua Mutale ama yule ni Duchu ama yule ni Mukwala ama yule ni nani? Lakini Mukwala, Mutale, Duchu wote wameonekana, lakini hiyo sura inaonekana mpya. Je, hiyo ndo surprise ya Simba Day ama huyo ndio Elie Mpanzu ambaye tunaambiwa yuko Ubelgiji huko na yuko huko Ubelgiji KRC Genk, ama ni yeye ama si yeye? Basi hiyo ni surprise kuelekea katika Simba Day siku ya Jumamosi pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Basi Simba wamewaandalia mashabiki wao surprise, na leo surprise tumeiona, jamaa akiwa amevalia maxi. Watu wamekuwa wanauliza maswali mengi sana na wakihangaika sana huku na kule kujua ni nani yule ambaye amevaa maxi. Je, ni Elie Mpanzu yule ambaye tumeambiwa anaelekea Ubelgiji KRC Genk ama ni nani huyo? Kwa sababu wachezaji wote wameonekana, wakina Mutale, wakina Okejepha, Duchu, wakina Joshua Ohua, Charles Jan, Charles Ahoua pia wameonekana, wakina Mukwala, Valentino Nouma pia wote wameonekana, lakini ile sura iliyovaa maxi inasemekana kwamba ni sura ngeni ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, huyu ni Elie Mpanzu ama ni nani ambaye amevaa maxi leo katika msafara ule wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wachezaji? Basi hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na kama hujagusa notification basi subscribe. Pembeni hapo kuna notification, basi gusa hicho notification ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Kesho tutakuja na full package, aliyevaa maxi ni nani, ambapo wameumiza sana vichwa vya mashabiki wa klabu ya Simba kutaka kujua aliyevaa maxi ni nani. Basi gusa notification yako, gusa neno subscribe na gusa kialama cha kengele hicho, inamaanisha notification, ili kesho tukidondosha hiyo habari kamili kabisa hapa, basi uwe wa kwanza kuipata habari hiyo. Kumbuka tunakwenda chimbo afu tunaibuka na madini ya kweli kweli. Hapa ndipo unapata zile habari za kweli kabisa kutoka katika channel yako hii pendwa Ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuwa tunadadisi na kuchunguza aliyevaa maxi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kimewasili leo rasmi kutoka kule Misri, ambapo kilikwenda kuweka kambi ya majuma matatu kwa ajili ya kujifua, kwa ajili ya kujiandaa na ligi pamoja na michezo ya kimataifa. Kumbuka Simba wanashiriki kombe la shirikisho na pia wana michezo mikubwa miwili, siku ya Simba Day siku ya Jumamosi pamoja na Agosti 8 katika ngao ya jamii, nusu fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo na kusitu uguse neno subscribe na gusa alama ya kengele hapo pembeni ya neno subscribe, basi utakuwa umesubscribe na utakuwa umegusa alama ya kengele ili kila habari ambayo utakuwa unadondosha humu ndani basi iwe ya kwanza kukufikia wewe mwanamichezo mwenzetu. Kesho tutakuja na jibu kamili kwamba aliyevaa maxi ni Elie Mpanzu ama ni nani. Basi gusa notification yako na gusa neno subscribe ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo kupitia hapa katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuwa tunakuletea mwendelezo wa habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, jinsi walivyotua leo ama kikosi chake jinsi kilivyotua leo katika ardhi ya Tanzania, na mchezaji mmoja ama sura nyingine ikionekana miongoni mwa wachezaji ikiwa amevaa maxi, lakini bado hajajulikana yule ni nani ambaye alikuwa amevaa maxi hii leo katika wale wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ukiangalia sura zote ambazo zilimesajiliwa mpya zote leo zilikuwepo, pamoja na wachezaji wale wa ndani pia wote walikuwepo. Je, aliyevaa maxi ni nani? Ni Elie Mpanzu aliyegonga vichwa vya habari za michezo kuhusu masuala ya kiusajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Tanzania kwa ujumla, ama ni nani yule ambaye amevalia maxi? Basi kesho tutakuja na jibu kamili aliyevaa maxi katika wale wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni nani. Lakini unaambiwa Simba watakuja na surprise siku ya Simba Day ya Jumamosi, pengine ndio huyo aliyevaa maxi ndiye atakuwa surprise juu ya mashabiki wa klabu ya Simba siku ya Jumamosi. Basi nakusihi tuguse notification yako ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Leo tulikuletea status ama tips kuhusu aliyevaa maxi siku ya leo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ni Joshua Mutale ama ni Duchu ama ni Augustine Okejepha ama ni nani ama ni Elie Mpanzu ambaye amegonga vichwa vya habari za michezo Tanzania? Je, ndo yeye ametua rasmi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Je, na yeye ndio surprise ya Simba Day? Basi gusa notification yako, na hiyo kesho tutakuta na jibu kamili kwamba ni Elie Mpanzu ama ni nani. Shukrani kwa kuendelea kutuamini na pia tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia pia.